Ndugu mgeni rasmi, lengo la harambee hii mwanzo ilikuwa ni kukusanya milioni 200, lakini kwa sasa lengo lilishuka, tukasema kwamba tukusanye milioni 100. Na sababu ya kushusha hili lengo baada ya kuona kwamba tulikuwa na zoezi la ujenzi wa nyumba katika mkoa mzima wa Mara. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, zile nyumba zote zinakwenda vizuri na kila wilaya inakimbizana kumshinda mwenzie nani anamaliza nyumba yake. Ziko baadhi ya nyumba wakati tunaandika taarifa hii zilikuwa hazijapigwa hata linta, lakini kwa sasa karibu nyumba zote zimepigwa linta na zinapauliwa. Zote 7 za mkoa wa Mara ukijumlisha na nyumba moja ya mtumishi wa mkoa itasaidia kuwaondolea watumishi usumbufu wa kuwa ombaomba kila wakati mara wanapomaliza kodi yao katika wilaya mbalimbali. Na hii kuna baadhi ya wilaya imejiongeza zaidi, imejenga nyumba za ziada ikiwepo wilaya ya Musoma vijijini ambako mpaka sasa imejenga nyumba 3 kwa wakati mmoja. Ndugu mgeni rasmi, haya yote yanafanyika kwa ajili ya chama na jumuiya kujitegemea kiuchumi kufuatia maelekezo ya Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambayo ilitoa maelekezo chama na jumuiya zake kujitegemea. Sisi UWT mkoa wa Mara tuliamua kuanza kujitegemea kwa kujenga nyumba za watumishi ili wakae katika makazi yaliyo bora na salama zaidi.
Ya harambee hii ni kuimarisha jumuiya kiuchumi. Kama nilivyosema mwanzo, ndugu mgeni rasmi, uchumi kwanza, mambo mengine yanaendelea. Tukiwa na uchumi mzuri, siasa zetu zitakuwa nzuri na safi, kwa sababu wewe na siasa safi lazima uwe na watu, lakini pia lazima uwe na ardhi na lazima uwe na uchumi. Ukishaimarisha hivyo vitu viwili, vitatu, karibu vinne, basi jumuiya itaenda vizuri na chama chetu kitaendelea kustawi ndani ya vyama vingi. Sisi tuzidi kukuombea afya njema, hekima na busara, na pale pote unapotafuta utembee nyasi zikiwa zimenyooka, utembelee ndani ya tumbo nzugu, yani ndani ya tembo au samaki kama alivyovushwa Yona, usipate madhara ukiwa kwetu. Na sisi tunaamini mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu yuko pahala hapa na yuko pahala na wewe.
Hatuna budi kufanya kazi hii ya Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa, mama yetu Mary Pius Chatanda. Amenituma kuja kumwakilisha kwenye harambee hii, na ni pamoja na majukumu yote ambayo nilikuwa nimepangiwa tangu asubuhi mpaka saizi. Mama Chatanda anawapenda sana. Mama Chatanda anawapenda sana. Nafikiri hata kwenye baraza mle nimewaeleza. UWT Taifa tunawaunga kwa milioni 11 na zingine naungwa mkono na hizi hapa sihesabu.
Jamani, tusimame basi. Tusimame bwana, tusimame, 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 tusimame. Makofi mengi, makofi mengi, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele wewe. Wananamba tunaruhusiwa kusogea mbele pia.
Sasa huyo ni mtoto wa Mkasa.
Milioni 52. H ni shilingi milioni 32. Ahadi ni milioni 19 na 70. Nashukuru sana.
Naitwa Pili Laurent Mabie, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Musoma, natoka kata ya Nyakatende. Lakini pia napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyesababisha tuko hapa. Na kingine pia ni ushukuru uongozi wa UWT mkoa kwa maandalizi mazuri ya harambee kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kuinua uchumi kwenye jumuiya yetu ya UWT mkoa wa Mara. Na kingine tu nipende kusikitika kwa baadhi ya madiwani ambao hawajaweza kuhudhuria, kwa sababu ukiangalia sisi ni madiwani tunaotokana na jumuiya ya UWT ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo niwaombe popote kule walipo, siku nyingine basi wakisikia tukio kama hili la kujenga jumuiya yetu na chama kwa ujumla, basi waweze kujitokeza kwa wingi.
Jina langu naitwa Mariam Sagini, ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, viti vitano bara, nayetokea mkoa wa Mara. Wanawake wa mkoa wa Mara tujisimamie kiuchumi, tuache kuombaomba wanawake, tufanye miradi yetu, tujisimamie. Na mfano mmoja anatuonyesha mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke bora kabisa anaweza kufanya mambo makubwa. Na pia sisi kama viongozi wa UWT Taifa kupitia mwenyekiti wetu Mama Chatanda Pius anafanya mambo makubwa, tunafata na tunavaa viatu vyake. Na kwa namna hiyo kupitia harambee hii ambayo tunaifanya leo, tunaenda kufanya, tunachagiza uchumi ndani ya mkoa wetu na tunafanya kitu mikoa mingine, kwa maana kwamba wanawake tujisimamie. Lakini pia nikumbushe wanawake wenzangu ndani ya mkoa wa Mara na nchi nzima kwamba tujisajili kwenye daftari la kudumu ili tuweze kugombea na kuchagua viongozi sahihi ndani ya vitongoji, vijiji na serikali za mitaa. Lakini pia kina mama, wanawake wenzangu, tukajitokeze kwenye kugombea nafasi za vitongoji, vijiji na serikali za mitaa ili wanawake tukashike nafasi kuongoza. Tunaweza na tunaweza kweli, na mfano upo kwa mwenyekiti wetu Mama Chatanda na mwenyekiti na makamu wake Mama Shomari, lakini pia rais wetu Dr. Samia. Tukadumisha daftari la kudumu, tukachaguane viongozi wanawake. Wanawake siku hizi kushikana mabega imepitwa na wakati. Wanawake tuna upendo, tukasaidizane, tukaongoze. Lakini mwisho wa siku uongozi wa mwaka 2024 ni dira ya uongozi wa 2025 na uchaguzi wake. 25 tunaenda kumchagua Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa rais kwa kupitia katiba na sheria. Tunaenda kumchagua rais wetu kwa mara ya kwanza mwanamke mama kupitia kura. Kushinda atashinda, tunatamani ashinde kwa kishindo. Wa kumpa heshima ni sisi kina mama, ni wanawake, wana Butiama, wana Mara, lakini nchi nzima. Mama yetu Mama Samia Dr. Suluhu Hassan anapewa heshima nchi nzima. Sisi tunafeli wapi? Yaani kama nchi nzima, dunia nzima inampa heshima. Zianzie kwetu. Hima kwa kina mama, hima kwa wanawake, hima kwa wanaume, tukamshindishe mama kwa heshima. Ni mwanamke wa mfano. Sisi kina mama, kina baba tushika mkono. Tukimaliza uchaguzi wa mwaka 2024 tuenda 2025, wabunge, madiwani, Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi, majirani wakatushangilia CCM oye! Maana majirani wakituona sisi tunashangilia nao watuunga mkono. Kwa mimi natoa hima kwa vyama jirani, pinzani, wanavyoona mama anavyofanya kazi, wabunge, madiwani, wote tukaungane na chaguzi za mwaka huu 24 na 25. Nawakaribisha sana kwenye kujisajili.
Naitwa Nyihita Wilfred Nyihita, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea wilaya ya Rorya, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara na mjumbe wa baraza kuu jumuiya ya wazazi mkoa wa Mara.
Leo tarehe 28 mwezi wa 8 2024, imefanyika harambee kubwa sana ya jumuiya ya UWT mkoa wa Mara, ambayo mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT CCM Taifa, Mama Mary Chatanda. Nitumie fursa hii moja kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara, mama yetu Nancy, kwa kufikiria na kuwaza pamoja na sekretarieti yake kuhakikisha kwamba changamoto ya nyumba za watumishi kwa maana ya watendaji wa UWT mkoa wa Mara wanaimaliza kabisa. Kupitia harambee hii wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba michango hii inaelekezwa kwa ajili ya kukamilisha nyumba za watumishi wa UWT kwa mkoa wa Mara na wilaya zake zote. Jambo hili si la kawaida. Hili ni jambo ambalo linatekelezwa na watu wenye maarifa, wenye akili ya kufikiria na kuchakata namna ya kuweza kutatua changamoto kwa watendaji wa UWT ndani ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao wamehudhuria katika harambee hii, lakini kumpongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Mara kwa kuja na mawazo haya na maono haya kupitia sekretarieti yake na kuona waweze kulitekeleza. Ni wito wangu sasa, fedha hii iliyopatikana ipelekwe kwenye matumizi husika na kusudio, ili sasa changamoto hiyo iweze kumalizika mara moja. Nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyotazama na kuona kwamba Mary Chatanda anatosha katika nafasi hiyo, na tumeona kweli anafanya kazi kwa viwango vya hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nirudishe shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameonyesha kwa vitendo namna anavyofanya kazi kwa juhudi, kwa maarifa na kwa ushindi mkubwa kama mwanamke. Hakika wanawake wanaweza.
Naitwa Ibrahimu Mjanaheri Ibrahim, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Leo tuko hapa kwa ajili ya harambee ya kuchangia miradi ya maendeleo ya mkoa wa Mara, hasa inayosimamiwa na Umoja wa Wanawake mkoa. Wale ambao wanakwenda kuwezeshwa kupata fedha kwa ajili ya zinazotokana na harambee ya leo, lengo ni kuzifanya wilaya ambazo ziko chini katika utekelezaji wa miradi nazo zipande ziwe na miradi ambayo itazifanya wilaya hizo kupata uwezo wa kujiendesha, na hasa tunapokwenda kwenye shughuli za uchaguzi na mambo mengine zinahitaji fedha, na fedha ndio msingi wa uchumi. Kwa hiyo wito wangu ni waombe wale watakaopewa fedha hizi wakazisimamie vizuri, wakaziangalie vizuri na wakatekeleze miradi yote ambayo imekusudiwa kwenye wilaya zao kwa ajili ya kuweka uchumi wetu vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.